Ya, unaona wakati unauza kikwembe kyako kimheshimishe Mungu. Shonesha kile kikwembe beo kwa tayere, bakushonee kikwembe kyako kinakufunga mwili, libaya yako inafunga mwili kama gisi unaona mama liniona anavala hapa. Kikwembe kyangu hakiache mikono wazi, libaya yangu mimi navala. Hii ni libaya mimi navala ya batoto ya Mungu. Na wazi unaona gisi mie nazunguruka huku nyuma, ninakuonesha gisi na huku nyuma kote kuko, uangalie huku nyuma gisi niko, ngambo yote ninajisitiri, ninajifunika ngambo yote. Na waza unaona hakuna hata fasi moya enye mwili yangu inaonekana. Unaona inafunga mikono, libaya yangu haina mikono ya umu, libaya yangu inavaliwa haina sutie, sutie yangu hautaiona, kifua kyangu hautakiona, mikono yangu hizi nyama za umu hautaziona. Ba mama, tujifunze kuvala. Tujifunze kuvala ba mama. Kikwembe haiko zambi. Vala kikwembe. Vala kikwembe, uza kikwembe kyako, lakini mbele ya kuuza kikwembe fungula kikwembe, uangalie ni machapo gani, kwa maana shetani iko na mitego mingi sana anatutegea sie ba mama. Na ndio maana nilikuwa nataka nikwambie siku ya leo mama, kuwa huru, kuwa huru, kwa maana mahubiri yanakuyaka batu tatu ine banasikiliza mahubiri, lakini kila mtu iko na gisi anaifasiria. Sasa wakati nilikata vikwembe, sikukata vikwembe kusema wala sikusemaka mkinywa yangu kama kuvala kikwembe ni zambi. Kuvala kikwembe, nilikata kikwembe juu kilikuwa na madese za mubaya, manyoka, mabitu gani benye habimpendeze Mungu. Na mbele ya kukivala nilikuwa na mashaka. Nilienda kumuuliza Bwana, nikamuuliza Bwana, kuvala kikwembe papa, unasema nini papa? Mbona bamama bengi wanavala vikwembe dunia mzima, vikwembe njo ilishakuwa nguo papa. Unasema nini juu ya vikwembe? Bwana akasema muchagule madese ya mzuri enye unaweza vala kikwembe. Wakati muko wanawauzishia vikwembe kwa mitandao, angalia ni kikwembe gani utauza. Mwambie Bwana kufungue macho, akupe macho ya roho. Haleluya, akupe macho ya roho uweze kuangalia ni kikwembe gani utakivala. Na wakati unaenda kwa tayari, jiulize, angalia modele gani batakushonea. Mama jisitiri, mama onekana exemplaire mu mama. Vala nguo na kila fasi banasema huyu mwanamke anajiheshimu, huyu mama anavala vizuri, huyu mama mwili wake haonekane. Na wazo unaona hapa mimi navala kikwembe hiki kimoya, navala na kikwembe na libaya yangu inashuka paka chini. Haiko ile malibaya, unavala libaya ya umu. Wakati unavala libaya ya umu, huku nyuma huku ima bwede bwede yako huku kote yote inaenda iko wazi. Ushavala vikwembe mbili? Hapana, unavala vikwembe mbili unafunga mwili.